Ramadhani muhisani, mwezi mwema wa imani. Ramadhani muhisani, mwezi mwema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, niwakaribisheni tena katika kipindi chetu hiki cha Uswatun Hasana kwa nia ile ile ya kuendelea kukumbushana yale ambayo ni mema na kukatazana yale ambayo ni maovu. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa nyingine tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujaalia uhai na uzima na afya njema mpaka leo hii tukaweza tena kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika hii ni fursa adhim, ni fursa kubwa sana kwetu sisi viumbe kwa kuweza kuyatekeleza maamrisho yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Qur'ani al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao kwamba mumeamini, bimaana ya kwamba mumeamini mkamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mkasadikisha maneno yao, kumefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi. Lengo ni nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Utaona kwamba ni jambo muhimu hili, ni faradhi muhimu hii ambayo tunatakiwa tuitekeleze katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo wengi walitamani, walitaraji kuweza kuipata tena fursa hii adhim, lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, wengine wametoweka, wamekushatangulia mbele za haki kutokamana na maradhi tofauti tofauti, hususan maradhi haya ambayo ni janga kubwa la dunia hili lililoenea sehemu tofauti tofauti katika dunia hii, maradhi haya ya korona. Wengine wamepoteza maisha yao hapa na walitamani sana kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu awarahamu huko alipo. Lakini wewe ndugu yangu katika imani uliopata fursa hii ambayo una afya yako nzima, hauna maradhi ya korona, hauna aina yoyote ya maradhi, una afya yako vizuri, watakiwa utafakari sana na uone kwamba hii ni fursa adhimu Mwenyezi Mungu amekupa tena, si kwa lengo lingine isipokuwa upate kuitengeneza nafsi yako, upate kusafisha moyo wako katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri na kujiepusha na matendo yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, tuangalie hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia nini kuhusiana na somo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna as-sawma amana, hakika ya funga ni amana. Falyahfadh ahadukum amanatahu, basi na hifadhi mmoja wenu amana yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni amana, basi mmoja wenu na hifadhi amana hii ambayo ni amana tukufu. Amana yatoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi atuambia na kutubainishia kwamba as-siyamu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi. Mwenyezi Mungu ajifakharisha akisema funga ni yangu mimi, na mimi ndo mwenye kuilipa funga hii. Hakuna kiumbe anayejua malipo kamili ya funga ni yapi isipokuwa ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndo anayejua malipo kamili atakayemlipa aliyofunga kwa ukamilifu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, funga ni amana, na kama unavyojua siku zote mtu akikupa amana yake umhifadhie, umwekee, ni kitu cha kuchunga sana, ili ukirejesha umrejeshe amana yake ikiwa iko kamili na salama salmini. Kwa hiyo funga ni amana ambayo inatoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kama uliweza kutunza amana ya kiumbe mwenzako, basi amana ya Mwenyezi Mungu ndio inastahiki zaidi kutunzwa kuliko ni amana uliotunza ya kiumbe mwenzako. Ndugu zangu katika imani, pana mambo ambayo ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika saumu yako hii unafunga, basi utakuwa unaitunza amana hii, utakuwa unahifadhi amana hii. Lakini amana hii haitunzwi kwa mitutu, haitunzwi kwa mabastola, kwa marungu, kwa mapanga, yatunzwa kwa vitu vizuri. Vipi unaweza ukaitunza amana hii ambayo ni saumu, ni faradhi kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mambo ambayo ukiyafanya ndugu yangu katika iman, utakuwa unajihifadhi na kuto kuharibu saumu yako, ambapo itakuwa ndio unaitunza amana hii ambayo ni funga kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, khamsu yuftirna as-saimu, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Jambo la kwanza, alkadhibu, ni kusema uongo. Ndugu yangu katika imani, ukiwa unatekeleza saumu hii ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilhali ya kuwa bado unazungumza uongo, jua kwamba unaharibu saumu hii, unaharibu amana hii ambayo yatoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo utakuwa hauna malipo yoyote mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuihifadhi saumu hii, vitu vya kuhifadhi saumu ni kama hiki: kuacha kuzungumza uongo katika saumu yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la pili, alghiba, ni kusengenya. Ukiwa unawasengenya watu kwa mambo ambayo wasiokuwa nayo, kwa mambo ambayo lau watayasikia basi watachukia katika nafsi zao, watakasirika, basi jua kwamba wewe unaharibu saumu yako, umeshindwa kuitunza amana hii kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ukitaka kuhifadhi amana hii, basi jiepushe na kusengenya ukiwa ndani ya somu, ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu ndugu yangu katika imani, annamima, ni kufitinisha watu. Ukiwa katika somu hii, amana hii unataka kuihifadhi, basi acha vitendo hivi vibaya vya kuwafitinisha watu. Mambo haya matatu ukiangalia yote yanatumia ulimi, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno mengine akitueleza vile ulimi ama mdomo unachuma madhambi mengi sana, atuambia aktharu khataya ibni adam fi lisanihi, madhambi mengi ya mwanadamu huyachuma kupitia ulimi wake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, saumu hii ukiwa unaitekeleza, kiungo cha kwanza ambacho ni hatari unatakiwa ukichunge ni ulimi wako katika kuzungumza maneno yasiyofaa, maneno ya kuchonganisha watu, maneno ya kuwazungumza watu kwa mabaya. Tukiendelea, jambo la nne, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia an-nadharu bishahawa, ni kutazama, kuwatazama watu kwa matamanio ya kimapenzi. Ukifanya hivyo ndugu yangu katika imani, utakuwa unaharibu saumu yako, bimaana kwamba saumu yako itakuwa haina malipo yoyote mbele yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ili upate kuihifadhi amana hii, jiepushe na kuwatazama watu kwa matamanio ya kimapenzi.
Mwanazuoni mmoja atuambia kuhusiana na athari hii ya shahwa, matamanio, vile matamanio ni mabaya sana. Atuambia fashahwatu nafsi ma'a dhunubi, matamanio ya nafsi huwa yanaenda pamoja na madhambi. Ni vitu viwili mandugu hawa wanakaa sehemu moja. Pale utakapokuwa na matamanio katika nafsi yako ya kutamani maasi ya hayo, basi ujue utaingia tu katika kufanya madhambi. Ukiikurubia zina, ujue utaingia tu katika kuifanya hiyo zina. Ndio fashahawatu nafsi ma'a dhunubi. Lakini anaendelea akisema mujibatani qaswatal qulubi, hivi vitu viwili, madhambi, matamanio, vinalazimisha nyoyo za watu kuwa ni nyoyo ngumu. Na leo ukiona watu nyoyo zao ni ngumu, hawashtuki kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kafaradhisha somo hii. Wao wanakula tu ovyo ovyo mabarabarani, hawataki kufunga. Jua kwamba nyoyo zao ni ngumu, hazishtuki. Kwa sababu ya nini? Matamanio ndio yamewapelekea mpaka wakaanza kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo ukishakula tu tayari unajitengenezea madhambi. Kile kitendo cha kula tayari ni madhambi bila sababu ya aina yoyote. Fashahwatu nafsi ma'a dhunubi mujibatani qaswatal qulubi. Tukimalizia jambo la tano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia waliyaminu lkadhiba, ili upate kuilinda na kuihifadhi amana hii, jiepushe na kuapaapa viapo vya uongo. Kitu kidogo, ilhali ya kuwa kweli umefanya kitu hicho, usikurupuke tu ukaanza kuapa wallahi billahi tallahi. Ndugu yangu katika imani, unajiharibia somo yako, unashindwa kuihifadhi amana hii, amana iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya matano, ndugu zangu katika imani, ni mambo ambayo yanawaharibia watu wengi somo zao, yanawafanya wanashindwa kuihifadhi amana hii iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujihadhari na mambo haya tupate malipo yaliyokuwa kamili mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.